Yes bwana, kwa mara nyingine tena Harmonize amemkejeli Diamond. Of course tunafahamu kwamba Diamond alipostigi charts ya Tanzania mara baada ya kuonekana kwamba yeye akiongoza nafasi ya kwanza, wanaofuatia wote wakitokea mikononi mwake, and then akasema kwamba Simba na wanaye. Mara baada ya hapo Harmonize akaja kumkejeli. Nadhani kwamba watu walishawahi kuona kitu hicho, lakini pia sasa hii leo bwana Harmonize ameweza kuposti katika Insta story yake picha ambayo inaonesha Tanzania Weekly Top Artist ambapo Boomplay waga hutoa kila baada ya wiki. Sasa Harmonize bwana hapa katika hii rekodi ama hii chart ambayo Boomplay ameitoa, basi yeye anashikilia nafasi ya kwanza, and then nafasi ya pili anashikilia Diamond, nafasi ya tatu Rayvanny, nafasi ya nne Zuchu, and then nafasi ya tano ni Marioo. Sasa Harmonize bwana mara baada ya kuposti hivyo akaja kushusha ujumbe ambao unasomeka hivi na kusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika mara baada ya kuposti chat ambayo inaonyesha anaongoza nafasi ya kwanza kwa wiki nyingine. Sasa nakusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Ameandika hivi Harmonize: another week, taarifa ambazo mzazi hapendagi kuwapa, akaweka emoji ya kucheka. Sina ngoma mpya, akaweka emoji ya kufurahi. Yani kwamba hana ngoma mpya lakini bado yuko anashikilia nafasi ya kwanza katika upande wa Boomplay Tanzania Weekly Top Artist. Na kusomea tena kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika: another week, taarifa ambazo mzazi hapendagi kuwapa, akaweka emoji ya kucheka. Sina ngoma mpya. Of course kama nilivyokuambia kwamba mara baada ya chat ya Tanzania kuweza kupost ile chat ambapo Diamond akionekana nafasi ya kwanza and then Harmonize akishikilia nafasi ya tano. Mara baada ya hapo bwana Diamond akaja kuandika Simba na wanaye, Harmonize naye akaja kujibu mapigo. Sasa Harmonize amewakumbusha mashabiki zake ama Watanzania kwamba another week, taarifa ambazo mzazi hapendagi kuwapa, akaweka emoji ya kucheka, sina ngoma. Yani kwamba taarifa ambazo Diamond anashindwa kuwapa endapo Harmonize akiongoza nafasi ya kwanza, basi yeye Harmonize anakumbusha kwamba mzazi, zile taarifa ambazo mzazi wake, kwa sababu Diamond anasema kwamba ni baba kwa Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine ambao mpaka sasa hivi anashikilia. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba taarifa ambazo mzazi hapendagi kuwapa, basi sina ngoma mpya. Yani kwamba hana ngoma mpya lakini bado anashikilia nafasi ya kwanza kwa wiki nyingine tena. Yes bwana, nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya mara baada ya kushusha kejeli nyingine tena kwa Diamond. Of course hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Top Level, chimbo pekee ambalo linakupa update kila saa ambapo itatokea, basi nami African Voice tutakuwa tunakupenyezea kupitia Top Level TZ. I'm signing out, bye bye.